Nikwambie kitu. Nje kuna nguo zako, kuna pochi, wataiba kitu labda. Tungefanya haraka tu.
It's okay, hata wakiiba nitatafuta vingine.
Naweza nikarudia vipimo?
Fundi akikushonea unanoga. Hmm? Unajua kunoga wewe?
Sikia sifa zako mtaa mzima, wanawake wote wanakusifia.
Mzee, narudi basi.
Karibu shemeji.
Hakuna simuko rafiki yangu. Yaani watu wengine bwana kajua kakali, kajoto kana lindima eti wao wanaenda kuyoyoma.
Unajua asijua maana aambiwe maana. Baada ya kicheko itakuwa kilio.
Nasema funga domo lako.
Watu ingia ndani. Ingia ndani.
Iko kitenge kwa kivae hivyo hivyo kama hakuna fundi mwingine wa kumpelekea.
Swala la fundi cherehani ushamaliza kitambo.
Kuanzia leo mimi sio ndugu yenu na ndugu umekufa. Ila nyumba hii inanihusu.
Wewe sio ndugu yetu, toka.
Hiyo saa moja hiyo vipi? Hiyo saa moja hiyo.
Saa moja uje nyumbani kwangu uchukue.
Nyumbani mimi nakuja nyumbani kwako.
Unajua kuwapima wanawake za watu.
Eh, hiyo naweza vizuri.
Na vipi unajua kutuma message nzuri za mapenzi kwenye simu zake za watu eh?
Usiniache peke yangu mangu, usiniache.
Kampiga kabisa makofi.
Piga humo nakwambia. Hapa man, bali manuka. Haya.
Namwelezea hapo popo. Bonde hapo.
Nini?
Go. Ponde go go go. Ponde ngoyo kwa
Wewe
Basi pole pole pole. Pole pole.
Nani hizi mambo ya Mungu, alafu vile vile mwanadamu naye mabaya yake akiomba sio kwamba yote anakataliwa kwa Mungu.
Kiongozi, nihurumie ndugu yangu, nihurumie.
Swala mimi na fundi shamalizana naye.
Vizuri hapa sasa, ni familia imeshaongezeka, mmekuwa wawili, mtaenea, sogeza mbele hivi.
Na wewe wakati mwingine mpaka unapoona nathubutu kuongea maneno mengine, unajua kuna kitu nimeona.
Amende da amende, piga kwenye kasikio kangu, sisikii ng'ona wala simuondoke hapa.